Bwana, moja kati ya habari kuwa ya kimichezo ambayo tunakusia mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club mara baada ya klabu hii kuweza kukamilisha sajili za wachezaji wakubwa ndani ya Afrika. Na kwa upande mwingine Simba imeweza kukamilisha usajili wa mchezaji kutokea nje ya bara la Afrika. Hapa tukienda kumwongelea golikipa machachari Kaikui Luis dos Santos, ambapo golikipa huyu atakwenda kusimama katika milingoti mitatu wakati Aishi Manula akiuguza majeraha yake. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kupitia kocha mkuu Robertinho Oliveira atakwenda kukipangua kikosi cha kwanza cha Simba ambacho kimeweza kuzoeleka, kwa sababu tumeishuhudia Simba baadhi ya wachezaji wake ambao walikuwa wakitegemewa wakiondoka kama Joshua Onyango. Tumemshuhudia mchezaji kama Augustine Okrah ambaye alikuwa akipata nafasi ya kwanza ameweza kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na Aishi Manula ana majeraha. Kwa hiyo kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa sasa kimeweza kubadilika na Simba kuelekea katika msimu mpya 2023 2024, klabu ya soka ya Simba itakwenda kukitumia kikosi kipya chenye wachezaji wapya, wachezaji wenye hadhi ya kucheza michuano mikubwa ya African Super League, na kwa upande mwingine wachezaji wenye hadhi ya kupambania ligi kuu ya NBC na ligi ya mabingwa barani Afrika. Kabla ya kwenda kukifahamu kikosi cha kwanza cha Wekundu wa Msimbazi ambacho kitakwenda kutumika katika msimu mpya 2023 2024, hebu bonyeza like katika video hii kama ni mshabiki wa Simba na unaipenda Simba Sports Club, alafu shuka katika eneo la comment ka comment wewe unaishabikia klabu ya soka ya Simba Sports Club ukiwa maeneo gani. Na hichi ndicho kikosi cha kwanza cha Wekundu wa Msimbazi kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Kwa upande wa mfumo ambao Simba watakwenda kuutumia ni 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao Simba wanapenda sana kuutumia. Faida ya mfumo huu ni kwamba Simba itakapokuwa ikishambulia itakuwa na idadi kubwa ya wachezaji, itakapokuwa ikizuia itakuwa na idadi kubwa ya wachezaji. Kwa hiyo kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kuanza katika milingoti mitatu ni golikipa anaofahamika kwa jina la Kaikui Luis dos Santos, ambapo golikipa huyu atasaidiana na Ali Salimu mpaka pale Aishi Manula atakapopona, na huenda golikipa huyu kutokea katika nchi ya Brazil kama ataweza kufiti, basi huenda akaaminiwa mpaka mwisho wa msimu utakapomalizika. Lakini kwa upande wa fullback namba 2 atakwenda kusimama Shomari Salum Kapombe. Fullback namba 3 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Mohamed Hussein Tshabalala, team captain msaidizi. Kwa upande wa namba 4 atakwenda kusimama mchezaji Henock Inonga Bakavarane, miongoni mwa mabeki ambao wanakaba kwa ustadi wa hali ya juu. Lakini center back namba 5 ni Che Malone Fondoh. Beki huyu ni ingizo jipya kutokea katika klabu ya Coton Sports ya pale pale Kameruni. Mchezaji huyu atakwenda kusimama namba 5. Huo ndio ukuta ambapo Ahmed Ally ameweza kusema kwamba utakuwa ni ukuta bora kuwahi kutokea katika klabu ya soka ya Simba. Lakini katika eneo la viungo nambari 6 wa Simba atakwenda kusimama Fabrice Ngoma, huku namba 8 wake box to box midfielder atakwenda kusimama Sadio Kanouté akisaidiana na Mzamiru Yassin katika eneo la namba 8. Kwa hiyo tunaona Simba watamwamini kwanza Sadio Kanouté, lakini kama ata drop basi Mzamiru Yassin ataingia kumsaidia Sadio Kanouté, ambapo Ahmed Ally anakuambia viungo hao watatengeneza ukuta wa Yeriko, miongoni mwa ukuta ambao kwa upande mwingine utakuwa ni mgumu kupita. Lakini viungo watatu wa juu, namba 7 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Will Esomba Onana, miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa kutokea ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na anaaminika kwenda kuongeza kasi ya ushambuliaji. Lakini namba 10 atakwenda kusimama mwamba mwenyewe Clatous Chama Triple C, huku nambari 11 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Kramo Aubin, ambapo za ndani kabisa huenda Kramo Aubin akasaidiana na Luis Jose Miquissone ambaye amekamilisha usajili wa kujiunga na.
Lakini katika eneo la namba 9 Simba watakwenda kuanza na Jean Baleke Otos, miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini Baleke atakuwa akisaidiana na mchezaji anaofahamika kwa jina la Moses Phiri. Hiko ndicho kikosi cha kwanza cha Simba msimu mpya 2023 2024. Kama ni mdau wa Simba, shuka chini hapo kadondoshe maoni yako katika eneo la namba 9. Je, Simba ianze na Moses Phiri